Lulu na Irene Uwoya wafunguka baada ya ile posti ambayo tuliona ikisambaa siku ya jana, video ikiwaonyesha wakitimuliwa nyumbani kwa Wema Sepetu, na tukaambiwa kwamba wasanii bana wamejiorganize kwa upendo wao kumchukua Lulu kumpeleka kwa Wema Sepetu ili mradi tu waweze kwenda kuyamaliza, waweze kumaliza tofauti zao yeye pamoja na Wema, kutokana na Wema alimnafiki ama alifanya vitu ambavyo havikustahili kuvifanya kwa Lulu, ni kama alimtonesha kidonda na kadhalika. Bifu likawa kubwa, wakanblokiana kabisa, watu wakajua pengine tayari wameshayamaliza, kumbe ilikuwa bado ni issue ya mwaka mzima. Sasa jana tulivyoona ile clip, tukaona Wema Sepetu amepaniki kweli kweli, watu wakasema la, na Lulu design fulani hivi kama amesusa kwamba bana we, yani niache mimi kufanya mambo yangu, nitoe muda wangu kuja hapa kwa ajili ya kusameheana na wewe ambaye kosa si langu ila ni lako, afu naniletea ubabaishaji akawa anaondoka. Kwa watu ambao walikuwa nao walikuwa wanajaribu kuwagombelezea, Aunty Ezekiel nimeona akimnyamazisha Wema Sepetu, lakini Irene Uwoya alikuwepo pale, Irene Uwoya alikuwepo, Wolper alikuwepo, Aunty Ezekiel na Martin Kadinda na watu wengine kama hao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama purukushani fulani hivi, japokuwa kuna wengine ambao wanasema ni reality show, ile ni igizo fulani ambalo wanalifanya ama ni wana act pale. Sema ndio hivyo, tumeambiwa kwamba ni harakati fulani hivi za kuombana msamaha, ila Wema amewatimua. Sasa kuna kitu ambacho Irene Uwoya amekiposti kwenye Instagram page yake baada ya ile issue. Aliposti video ya kawaida tu akiendelea kula bata zake. Elizabeth Michael akaja akacomment pale na Irene Uwoya naye akaja akarudisha jibu. Watu wakaanza kushambulia pale, kuna ma replies kama yote, wengine wanawazomea mmefukuzwa, wengine wanasema hiki, wengine hiki, yani kila mmoja anani kama anawacheka hivi kwamba Wema Sepetu amewafukuza, wengine wanasema achaneni naye yule. Kama mtu amekataa kufanyiwa upatanisho ilhali kosa amelifanya yeye, basi hakuna utu hapo. Huenda ni mtu ambaye bado hahitaji ukaribu na nani, na Lulu, na ndio maana anafanya hivyo. Sasa alichokifanya Irene Uwoya katika hiyo video ameiweka hapo, then Lulu akaja akaandika alo, akacomment kwenye ile, unafahamu Lulu anapenda sana kutumia hii alo, alafu akacheka. Irene Uwoya akaja akamjibu Elizabeth Michael akasema make kwanza hapo ncheke. Huu ni msemo ambao unatumika sana. Akasema make hapo kwanza nicheke. Kwa unaona kabisa ni kama kejeli fulani hivi wanazozifanya, kwa maana ya kwamba huyu amecheka na huyu hapa amecheka. Sasa ni kwa nini wamecheka afu situation iliyotokea ndo ile? Ina maana wamecheka kile kitendo kwamba hata kama tumefukuzwa sisi ni amani tu, ama ndo vile kwamba wanatucheka sisi ambao hatuelewi kinachoendelea. Tumefikiria ni ugomvi ambao serious, kumbe wenzetu wanaigiza. Kwa hapa bado tuko njia panda. Kuna mawili hapa. Huenda wanatufikiria hivyo, yani kwamba wanatucheka sisi ambao hatuelewi manyenyenye, ama ni yani tuseme wanacheka kile kitu ambacho kimetokea, ama wanamcheka Wema Sepetu. Sasa huku replies ni nyingi sana. Huyu hapa akamwambia Elizabeth Michael mmefukuzwa kwa Wema. Mwingine akasema Elizabeth Michael, ila Lulu mwehu mamkwe ulinyanyuka mikono hewani. Nikasema mamkwe nimepata. Alivyonyanyuka Lulu, unajua ni kama alikuwa anatupa mikono hivyo kwamba bana, kwani shida iko wapi? Sio shida zangu, unajua. Mwingine alikuja hapa alicomment akasema tena halo kubwa. Mwingine akasema poleni jamani, wanasema poleni. Mwingine akamwambia haikuwa rahisi, wanasema mamkwe kasara nimeipenta. Unaona? Huyu anasema Elizabeth Michael chekeni tu wallahi. Huyu anasema Irene Uwoya unajipoza na lunch kwa kutimuliwa. Kwa kweli hapo alikuwa anakula, maana ile ilikuwa si kawaida. Nilimuona pale Irene Uwoya, of course, alikuwa naye pia katika harakati za kugombelezea nini, kwa hiyo akaona tu bora enda kajipoze na lunch ya nguvu kweli kweli. Huyu hapa alikuja akacheka akasema Elizabeth Michael mmefukuzwa du, wanafiki kanyaga, ila na ufupi wako na vile mikono ulivyorusha umejizalilisha sana yani. Huyu anasema Irene Uwoya ucheke, unaona aibu mtu mzima umekataliwa. Achaga unafiki wewe, si ulimzalilisha mwenzio eti renji, utazikwa na renji yako, na siku hizi tulivyo hatuchelewi kufa. Mungu niweke nione ukizikwa na revenge. Unaona? Yes. Unafahamu ile issue pia ya Aristote.
Yes, alivyokuwa anamsifia Irene Uwoya akawa anamponda sana nani? Akawa anamponda Wema Sepetu kwamba hana gari, anatumia Uber na issue nyingine kama hizo. Kwa huenda Wema Sepetu amefikiria hapa kwamba watu wote ni wanafiki waliokuja hapa, kwa bora hata niwatimue. Huyo alicomment akasema mambo yalikuwa mpwito mpwito. Huyo anasema kwamba Lulu, pole Lulu kwa kufukuzwa kwa Wema. Mwingine akasema pole bosi kwa kufukuzwa na Wema. Mwingine akamwambia Elizabeth Michael kumbe bado mnajua kuigiza. Huyo anasema Elizabeth kabla Wema hajawatimua. Huyo anasema Lulu leo mmeliting sijui nini huko maeneo kwa kina jamani, make hapo kwanza ncheke. Huyo anasema Irene Uwoya du waje tuna mambo, make hapo kwanza ncheke, sio kwa mtawanyiko ule crew, maisha yaendelee. Huyo anasema kwamba poleni jamani vipenzi vyangu. Huyo anasema mkae kwenu mtulie na nyie, Wema kawachoka. Huyo anasema Irene eti kweli mmetimuliwa. Huyo anasema kwamba poleni kwa kufukuzwa, ila kwa upande wenu mmefanya kitu kizuri tu tena sana, lakini pia naomba msikwazike, zilikuwa hasira tu zile. Mungu ni mwema, atakaa na kujifikiria kisha atafanya maamuzi sahihi. Wanasema Lulu, msamehe Wema, nashindwa nifanyeje, maana wewe na Wema nawapenda hadi naumwa. Mwingine akaja hapa akasema unaga pambamba, ukutaka mambo yawe mengi, huyo kasepa zako ya nini? Ehe, kwani ulitua, si ulituliwa ndo kaenda. Unaona. Mwingine akasema Lulu ila aibu lazima umeipata. Alo Wema yake, marafiki wasio na faida. Anasema Lulu, naona ulisimama kidede mnete kule kwa Wema. Mwingine akamwambia Irene poleni kwa kufukuzwa na ishu nyingine kama hizo. Anasema Lulu aisee, sina maneno akashiriki dhambi. Kwa wengi sana huku, kuna wengine wakawa kwenye comment huku wanasema mmetimuliwa hivyo. Kwa hiyo haya ndivyo mambo yalivyo jamani. Lulu pamoja na Irene Uwoya wamejiposti hivyo wakiwa wanacheka na kadhalika. Kwa labda yale yote walioyapitia kule wanaona inabidi hapa tujipoze. Yes, inabidi tule kwanza tufurahi kwa sababu mambo yale si kawaida. Of course labda wamemcheka Wema Sepetu ama wamejicheka wenyewe ama wanatucheka sisi hatujui, lakini hiko ndo kitu ambacho kimetokea na watu wanawapa pole kwa kutimuliwa. Wewe unafikiri ni kweli Wema Sepetu wamewatimua na pale ilikuwa ni kwa habari ya wamekutanishwa kwa ajili ya kuombana msamaha, ama ni kuna kitu ambacho wanakifanya? Kwa sababu wale wote pale ni wasanii, japokuwa kuna Martin Kadinda ameenda pale. Na kama lingekuwa ni jambo la upatanisho, kiongozi wao yule Steve Nyerere angekuwepo, kwa sababu hata kwenye kushiriki upatanisho wa Kajala na Wema tunafahamu Steve Nyerere alishiriki kwa sababu yeye ndo kiongozi. Kwa maana wale viongozi wale wa timu ya uigizaji wangekuwepo na wao. Sasa hapa hatujawaona. Je, kweli ni upatanisho huu ama ni kazi? Achilia comment yako uniambie unafikiria ni nini, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.